Na aya tulionayo leo, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoelezea katika hutuba ya kwanza, anatuambia kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ukienda katika ufuatiliaji hata wa kiakili, aya kama hii pengine imekuja katika wakati mgumu, kwa sababu tunapozungumza saum tunazungumza imsakun ma'ruf, tena ala wajhi makhsus wa biniyatin makhsus. Tunamaanisha ni mtu anajizuilia na vitu maalum, na vitu vyenyewe ambavyo mtu anajizuilia navyo ni vile ambavyo vinapendeza sana katika nafsi, ni kama vile kula. Tunaposema kwamba imefaradhishwa kwenu nyinyi saumu, tunamaanisha ya kwamba mmezuiliwa nyinyi baadhi ya mambo ambayo yalikuwa ni halali kabla ya masiku hayo. Tumekatazwa kula mchana wa Ramadhani, tumekatazwa kunywa mchana wa Ramadhani, tumekatazwa kadha wa kadha, starehe mbalimbali ndani ya mchana wa Ramadhani tumekatazwa, ambayo ni mambo yanapendeza katika nafsi. Sasa kwa kuwa linakuja katazo ambalo tunakatazwa vitu ambavyo ni vinapendeza sana katika nafsi, vinapendeza sana katika nafsi zetu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, ili mwanadamu aweze kutafakur na kutoa ule uzito katika nafsi yake kwamba jambo hili kumbe hata waliokuwa kabla yetu walikuwa wanalazimishwa nalo, kwa maana si sisi peke yake, ama si sisi peke yetu. Ndo kanuni wanasema ashakun idha amma sahula tahammuluhu. Zile taabu, mashaka, shida zitakapokuwa zimeenea kwa kila mtu, basi uvumiliaji wake ni rahisi sana, kuvumilia kwake ni rahisi mno kuliko wengine wana hali nzuri, wewe peke yako umezuiliwa kitu fulani, lakini wengineo wameruhusiwa, kisha wewe peke yako ukakatazwa. Shida yake hapo itakuwa ni kubwa mno. Ala sabili mithal, tizamia katika mwezi wa Ramadhan. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan anafunga hata mtoto mdogo mwenye miaka 7. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan anafunga mtoto mwenye miaka 10. Lakini Ramadhani ikipita watu wanakula.
Watu wote wanakula, kisha wewe peke yako ukawa kuna saumu hujaidiriki, labda uliacha saumu 10, uliacha saumu 2. Hizo saumu 2 kuzifunga tabu yake ni kama vile umefunga miezi miwili, kwa sababu wenzako wanakula wote. Ashaqun idha amma sahula tahammulu, mashida taabu zitakavyokuwa zimeenea, basi inakuwa ni wepesi sana kuweza kukabiliana nazo. Kwa hivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii kaweka namna kama hiyo. Chukulia mfano labda watu wanapewa adhabu, aidha mathalan wanafunzi, kisha labda mathalan wamechelewa, anakuja mtu wa kwanza, mwalimu anamuita chumbani, anamwadhibu, akatoka nje. Akaja wa pili akaadhibiwa, akatoka nje. Akaja watatu akaadhibiwa. Wale watu watatu ukifuatilia, kila mmoja atakuwa amefanya kufuatilia, bwana, umechapwa bakora ngapi? Umepewa adhabu gani? Umepewa adhabu gani? Sasa ikionekana wote wamechapwa mbili mbili, watu wanaona ni jambo la kawaida. Ikaonekana kuna mmoja amechapwa 5, hata kama zimeisha bado zitaanza kuuma upya, baada ya kujua kumbe mimi ndio nimechapwa bakora nyingi zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba shida zitakavyokuwa zimeenea au hata ni adhabu zikaenea, watu wote wakapewa adhabu, basi kuvumilia kwake ni rahisi sana. Ndo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa imefaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika masiku haya yaliyobaki na atufikishe katika Ramadhani kwa hali ya salama na amani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mavidonda ya tumbo, yale ya kujitakia na yasiyokuwa ya kujitakia, yale ambayo yanazuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na yale ambayo yanakuweko ndani ya miezi mingineyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee, kwa sababu tayari sasa hivi ndivyo utaanza kusikia watu wenye vidonda vya tumbo vinaanza kumnyemelea. Sasa hivi ataanza kusema sasa hivi tumbo kadha, tumbo kadha, lakini miezi mingine Ramadhani ikiisha, mashallah, anaweza kula hata maharage na vitu vinginevyo, anasema alhamdulillah, sasa hivi naendelea vizuri. Lakini Ramadhani inavyoanza kukaribia, pengine sasa vidonda vinaanza kushamiri. Mwenyezi Mungu avijalie vitoke na visishamiri tena. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum.